Singida kwa misimu kadhaa imekuwa ni moja kati ya timu ambazo imekuwa na ingizo kubwa sana la wachezaji. Mara kadhaa nilikuwa naona jinsi ambavyo wanachukua wachezaji ambao hawakuwa wanapata nafasi kubwa zaidi za kwenye kosi ya Simba, Young Africans na Azam. Lakini kwenye msimu huu tumeanza kuona baadhi ya maingizo hata nyota ambao hawakutoka kwenye hizo klabu, labda kwa kuhitaji zaidi nyota ambao watakuwa wamefanya vizuri zaidi kwenye maeneo tofauti tofauti. Na wameingiza baadhi ya nyota ambao mimi naamini kama wataweza kukopi zaidi na mifumo ya timu kwa uharaka, kuna sehemu wanaweza timu wakaja wakaifikisha. Wana kocha ambaye tayari anafahamu vizuri zaidi soka la Tanzania, baadhi ya nyota ambao tayari wana uzoefu mkubwa sana kwenye klabu kadhaa ligi hapa Tanzania na kadhalika. Kwa hiyo walichokizungumza kitadepend zaidi na aina ya maandalizi ambao walikuwa wamefanya kwenye pre-season. Kama walipata pre-season ambayo ilikuwa ni bora zaidi, ni uhakika kwamba somehow wanaweza kujaribu kucompete kwenye nafasi nne za juu, kwa sababu ukiangalia kwa ligi yetu ni nafasi tatu pekee ambazo mara kwa mara zimekuwa zina watu ambao unaweza ukasema ni guarantee wao kumaliza kuanzia nafasi. Young Africans kwenye top 3 ni uhakika, Simba ni uhakika, Azam ni uhakika. Kwa nafasi pekee ambayo mara nyingi tunaona inakuwa haina mwenyewe ni nafasi ya nne. Na msimu baada ya msimu, sikumbuki ni msimu gani kuna timu inaweza nafasi ya nne at least mara mbili mtawalia. Sikumbuki ni msimu gani. Unaweza kukuta kuna msimu anamaliza Namungo, kuna msimu anamaliza Singida, kuna msimu anakuja anamaliza Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo malengo yao kama watajizatiti kwa ufasaha zaidi, kuna sehemu naiona Singida anaweza kujaribu kudeserve kwenye nafasi.
Walianza kwenye ubingwa. Ubingwa Carragher akasema anampa Man City, lakini Gary Neville akasema anampa Arsenal. Lakini kwenye top 4 ambayo timu zitamaliza zile nafasi za 4 za juu, Carragher yeye alimpa Man City, Arsenal, Liverpool na Spurs. Gary Neville alisema Arsenal, Man City, Man United na Chelsea. Lakini wale ambao wanaweza kumaliza nafasi ya 5 na ya 6, Carragher alisema Manchester United na Aston Villa. Gary Neville alisema Liverpool na Spurs. Mfungaji bora Carragher akamtaja Haaland na Gary Neville akamtaja Haaland. Timu za kushuka daraja Carragher akataja Southampton, Leicester City na Nottingham Forest. Lakini Gary Neville alitaja Southampton, Leicester City na Ipswich.
Town.
Yes.
Maana kwa Carragher ubingwa amesema ni Manchester City, Arsenal.
Arsenal, Gary Neville.
Gary Neville anasema Arsenal.
Gary Neville Arsenal.
Arsenal,
Wakati Carragher anasema Man City.
Man City.
Tuanzie hapo. Kwa nini Arsenal?
Labda anaona ni
Sasa hayo ni maoni yao.
Maoni yao wao.
Yes.
Maoni yao. Cha kwanza ni wapata tuwaheshimu maoni yao. Na ukiangalia Gary Neville amesema Man City,
Arsenal.
Arsenal.
Carragher yeye ka Manchester City.
Ukiangalia Gary Neville ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametokea kwenye academy ya Manchester United, amekulia pale, maisha yake ya soka ameyachezea pale. Kwa hiyo moja kwa moja kuna nyakati kadhaa anapofanya analysis zake ama prediction, pia huwa anaingiza na vinasaba kati yake pamoja na Manchester United. Kwa hiyo yeye amependekeza Arsenal kwa sababu nje anafanya ile tactical analysis pia, lakini inawezekana amebase zaidi kwenye ule vinasaba kati ya Arsenal, kati ya United na Man City, kwa sababu unapozungumzia Man City ni mpinzani namba 1 wa Manchester United, wana dabi ya Manchester pale. Lakini pia mara kadhaa kipindi ambacho klabu ya Liverpool inakuwa kwenye ubora mkubwa zaidi, tunaona jinsi ambavyo Jamie Carragher yeye huwa anapendekeza zaidi kwamba kwenye prediction zake anaamini Liverpool inaweza kaja ikaja kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naheshimu mawazo yao wote, ni moja kati ya malejendari wakubwa zaidi kwenye soka la dunia, wameucheza mpira na sasa wanaishi huo mpira. Ila ukiangalia kwenye logic ya kawaida tu, Arsenal inawezekana akaja kuwa kwenye nafasi ya juu zaidi kwa ajili ya kucompete nafasi ya ubingwa, ila City inawezekana ndio timu itakayokuwa favorite zaidi kwenye kupambania ubingwa. Aina ya kikosi alichokuwa nacho, quality kubwa sana uwanjani, tayari experience ya ubingwa anayo, lakini pia ana mwalimu ambaye mechi za aina hii ni master kweli kweli, kwa maana kwamba Pep Guardiola. Kwa Arsenal bado wana misimu kadhaa ya kuweza kuprove kile ambacho wamekifanya. Kwenye misimu ya hivi karibuni, kwa maana kwamba misimu miwili Amebato kwelikweli pale kwa ajili ya kupambana kwenye ubingwa. Kile pekee ambacho kinamwangusha, kuna nyakati anakosa wachezaji ambao wana zile character za kupambania ubingwa. Dakika za mwisho kabisa ndio kipindi ambacho unaona Arsenal yeye anakuja anadondosha ubingwa. Wao wanadondosha ubingwa kwenye nyakati kama hizo. Kwenye misimu ya hivi karibuni Mwalimu Mikel Arteta alijaribu kuhusia vitu viwili. Cha kwanza ni kuwa na injuries ambazo tunasema kwenye first 11 yake. Kwenye msimu juzi William Saliba tangu alivyoumia tulianza kuona Arsenal kaanza kusheki. Kanaruhusu magoli mengi sana, magoli ambayo mwisho wa siku yalipelekea Arsenal kuwa anapoteza kwenye michezo. Kwa hiyo kwenye msimu huu pia kwenye msimu ambao umetamatika hivi karibuni, kuna muda alikuwa anamkosa Gabriel Jesus, kuna muda alikuwa anamkosa Martinelli, lakini nyakati kadhaa alikuwa anamkosa key player yako, maana kwamba Bukayo Saka. Kwa hiyo kwenye msimu huu kuna maingizo kadhaa amejaribu kuimarisha. Msimu uliopita Declan Rice kwenye ubora mkubwa sana, lakini baada yake ni kwamba alikuwa anakosa wachezaji ambao wana character kubwa zaidi ya compete kwenye ubingwa.
Yes.
Yeye unapozungumzia Man City nadhani ni package nzima, yani mtu ambaye anaanza na mtu ambaye anasubirishia kwenye bench ni wana quality ambayo inalingana, kama sio kukaribiana kwa kiasi kubwa sana. So balance ya timu inakuwa inapatikana. Ukiangalia Arsenal, depth of squad ana kubwa sana. Tunasema hapa ule upana wa kikosi, ana mashindano mengi kwelikweli, inabidi acheze FA, inabidi acheze Carabao, inabidi acheze ligi kuu, ana Champions League. Kwa hiyo mgawanyo wa majukumu, mgawanyo wa mechi kuna mara kadhaa unakuwa na asili ya performance kwenye ligi kuu ya EPL. Kwa moja kwa moja at least alikuwa anasogelea na kikosi kama cha Man City, ningeweza kuwa guarantee kwenye msimu huu Arsenal anaweza compete kwa ajili ya ubingwa.
Yes, bana, asante kwa.